Leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025, kesi namba ya jinai namba 14403 ya mwaka 2025 inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Dodoma mjini ilikuwa inakuja mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Mheshimiwa Zabibu Mpangule kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, na tumesomewa hoja za awali, na kama ilivyokuwa ada kwa shtaka ambalo linawakabili wateja wangu au wateja wetu, shtaka la kutishia vurugu au threatening violence. Kwa hiyo washtakiwa wamekanusha hilo shtaka na upande wa jamhuri utapaswa kulithibitisha hilo shtaka, na shauri hili limepangwa kwa ajili ya kusikilizwa au kuendelea kuja kusikilizwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, na upande wa jamhuri utaleta mashahidi 7 na watakuwa na vielelezo 7. Mwenendo wa shauri hili unakwenda vizuri, na sisi upande wetu kujua idadi ya mashahidi na au vielelezo tulivyotumia itategemeana na ushahidi utakaoletwa dhidi yetu. Kwa hiyo sisi baada ya kufunga kesi ya upande wa jamhuri ndipo tutakaa na kutathmini kuona tutakuwa na mashahidi wangapi na vielelezo vingapi.
Naitwa Ashura Masudi, katibu wa kanda ya kati. Tunaitaka mahakama ikatende haki. Sisi tupo katika harakati za kuweka Tanzania iwe moja, hatupo katika hali ya kusambaratisha amani iliyopo. Hivyo basi tunaamini mahakimu wanaoendesha kesi zetu ambazo zinawakabili wanachama mbalimbali maeneo mbalimbali watatutendea haki. Kesi yetu hii sababu yake kubwa ilikuwa ni mkutano. Wananchi waliokuja kutusikiliza, kumsikiliza makamu mwenyekiti, hao ndio waliotuletea shida au walioletea shida viongozi wetu wa jimbo. Tarehe 4 mwezi Agosti ndio siku ya kesi tena. Naomba niwaalike wote wananchi pamoja na wanachama wa kata zote 41 wilaya ya Bahi pamoja na Chamwino, ndio wilaya jirani. Naombeni tuhudhurie kwa wingi, tuje tusikilize kesi. Itaanza kusikilizwa, mashahidi wataanza kutoa ushahidi. Najua kwa sababu mlikuwepo wananchi, mtaweza kujidhihirishia. Kanda ya kati ni sehemu ya chama na tumedhamiria kusimama kwa niaba ya wananchi kuhakikisha tunapata mifumo bora, kwa maana ya kwamba siasa safi na utawala bora, utawala ambao utajali utawala bora wa kisheria, kwa maana kwamba haki itendeke mahakamani.